Kupiga shoti zita, wani wao ndo watapigwa na shoti. Hamna mtu atakanyanyua hata mkono. Akisubutu kunyanyua mkono kaganda.
Hamna mtu kupigwa hapo.
Hakuna kupigwa, yani ni maneno tu ya hasira. Unajua kuachwa kugumu jamani. Hey, asikwambie kuachwa kugumu. Alafu ghafla lazima apayuke. Yule dada mwacheni apayuke. Simuone tena tim tim kusuka tusuki hela hawana. Hela hawana kwenda saluni anasema tim tim. Kama uenda
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapo mbele yako bwana anaitwa Khadija. Khadija najua unamjua vizuri sana. Huyu hapa ndo mume wake alichukuliwa na msukule, alafu aliyemchukua msukule walisema ni mama yake, lakini hatukujua vizuri, japokuwa yeye mwenyewe mwishoni alikuja kuthibitisha, akamsema sana mama yake, baadaye akaja kakiri. Yupo hapa na yeye atakuwa live pale kwenye harusi ya mama yeye, au sio Khadija?
Pambe tu.
Kwa mama kama kawaida.
Kama kawa.
Hebu niambie kwanza, siku ya leo ulipoamka tu, kwanza cha kwanza umefanya nini kwa ajili ya kujiandaa na hii harusi?
Cha kwanza nimewasuka wapambe wangu kwanza. Mimi mwenyewe ni msusi.
Wewe huyo
Mimi mwenyewe msusi. Nimewasuka kwanza wapambe wangu, ndo nikaona bora sasa hivi nije hapa kwanza.
una saluni yako.
Mimi mwenyewe na saluni, na makeup mwenyewe, nasuka watu.
Mbona sasa wewe mwenyewe hujaji make up bado hujapiga kusuka kule, naona mpaka kichwa umekifunika.
Yaani sasa hivi ndo ndio kumaliza mteja kum makeup na kumsuka. Kwa hiyo nikitoka hapa saluni kwangu pale pale.
Okay. Mama anasemaje wewe kumuunga mkono kwanza, na hali gani baada ya wewe kusema sasa mama yangu mimi nitakuunga mkono kwa kila kitu?
Mama kafurahi, kafurahi sana sana sana, huwezi amini.
Anakubali.
Sana tena kanikubali kilomba.
Okay. We pale kwenye harusi tuseme shughuli nyingi, najua tayari umeshaenda shughuli nyingi sana. Shughuli zako unapendaga wimbo gani usikose, wa msanii gani pale ukifika unasema hapa sasa nimeenjoy?
Msanii yoyote yule, si ndio?
Yani we nyimbo gani unapendaga pale ukiwepo wewe pale usikosekane huo wimbo?
Mimi napenda Langu Jicho.
Langu Jicho, wimbo wa nani? Hebu tupe kionjo kidogo.
Leila Rashid huyo.
Tupe kwanza kionjo kidogo hapa.
Haya basi hamna, kwa sababu umetaka nikuimbie na kuimbia. Langu jicho, langu jicho, langu jicho.
Na sauti kweli imo.
Sinyanyui mdomo wangu. Hivyo
Wewe huko kuimba umechoka kwa mama. Mama naye anapenda sana kuimba.
Sana, yani sana. Mama babangu akufikia, tuko vizuri kiukweli.
Kitu kipo kwenye damu.
Sana.
Vile baba akufikia vile anaimba imba anafanya, uonage kama anakuboa wewe unaona kawaida tu.
Mimi naona kawaida tu. Sana, yani kawaida tu naona.
Kitu gani kwenye mapenzi huwa kinakuboa? Kinakuboa ukiwa kwenye mahusiano unaona hiki kitu mimi hapo hapana, huyu mtu siwezi kuwa naye hivi kwa sababu labda kuna kitu hiki na hiki.
Kitu kinachoniboa mimi kwenye mapenzi, mwanamume kama akikosa hataki kukiri, hilo ndo kinaniboa, yani kuomba msamaha, hilo ndo kinanikwaza sana.
Anaambiwa aombe msamaha.
Lakini
Umeona baba yako akufikia anaomba msamaha kweli kweli.
hivyo ndo inavyotakiwa, sio mwanamume kakukwaza afu aombi msamaha, inakuwa impossible.
Sasa sipoomba msamaha unafanyaje? Unamwambia bwana niombe msamaha?
Sasa yeye mwenyewe kama ajiongezi mpaka nimwambie unani, nimwambie eti niombe msamaha, hiyo tena utakuwa unalazimisha yani, sio kwa matakwa yake.
Okay, na labda kuhusiana na ndugu wa mume, nini huwa wanakuboa sana? Ndugu wa mume mpaka unatamani kama mume wako asingekuwa na ndugu hivi.
Mdomo mdomo, kelele kelele, mimi ndo zinaniboa sana. Yaani mdomo mdomo, akiwa na mdomo mwingi huwa sipendi yani. Sipendi hivyo.
Unapenda muishi tu kawaida, sio ndugu wa mume wanakupangia kila kitu mpaka nguo za kuvaa.
Mimi sipendi hivyo bwana. Natakiwa tuishi, yani tuishi kila mtu anavyotaka yeye mwenyewe, anavaa hichi avaa hichi hivyo yani ndo maisha yanavyotakiwa.
Huwa inakuudhi kiasi gani unakuta wewe na mume wako ndani mnaelewana safi, lakini wanaokuja kuharibu kuletaleta majungu mpaka ndani kunakuwa kukaliki ni ndugu wa mume?
Inanikela, yani kifupi inanikela kishenzi, yani kuingiliwa katika mapenzi yangu ndio hiyo nakasirika, sipendi.
Okay, kuna taarifa bwana tumejua. Tumekuuliza ili baada ya kusikia kwamba mama yake Juma leo, mama mkwe wako alikuja pale nyumbani leo, mume wako wewe amemfukuza.
Yaani mume wangu sana nisikiliza mimi na mimi yote nishamwambia bwana, kwa sababu alinifukuza kule na kuniita mimi mchawi. Kwa hiyo akija hapa mama atatuletea mambo yake ya nani ya kichawi chawi. Kwa hiyo fukuza akija hapa, nikimkuta mimi na wewe itakuwa kashishi.
Na akasema yeye ameitwa leo mchawi kwa sababu ya kwenda tu kumpelekea dawa.
Ndio maana ngombe ananisikiliza mimi, nitalonitaka mimi basi mume wangu ndio atalifuata tu.
Sawa. Sasa kumbuka kwamba yule jamaa bado anaendelea na matibabu, kuna dawa ambazo anaendelea, inatakiwa aendelee kutumia. Halafu anapelekewa dawa na mama hataki, anazitupa. Hii hapo haitawaletea tatizo baadaye, labda akapata tena matatizo?
Kwa sababu zile dawa mwenyewe nilikuwa nazijua. Baba mwenyewe alivyokuja akanitajia na majina, dawa hii inaitwa hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninaweza na uwezo wa kwenda kuchukua sehemu nyingine dawa hizo hizo nikauendeleza tiba mume wangu.
Kwa hiyo haikupi shida kabisa kwamba anakosa pale dawa.
Wala inipi shida, hizo hizo dawa mimi naweza kuzitafuta na atapona vizuri tu.
Na hii ya kumuita mama mchawi, mama yake anamuita mchawi, hiyo hapo, hiyo ni nini? Amefundishwa au ni yeye ndo anaona hivyo?
Yes, kaona kule mimi nilivyotimliwa ikaeka zile za kuniita mamangu sijui kamwekea mzukule hivi. Sasa mambo sasa hivi yameshabadilikia, hawana jinsi yani. Mambo yashabadilika vibaya mno. Moto unawaka upande wao sasa.
Moto umewaka kweli kweli kule, kwa sababu mama yule mpaka anataka kulia, anakuambia unachomfanyia sio kitu kizuri. Wewe vipi, haikuuzi vile au haikupi sonona kwamba unaona mama mkwe analalamika juu yako, kitu ambacho unaweza ukafanya tu labda kumwelekeza mume wako kwamba bwana, kwa hili tumsamee mama yaishi?
Sasa alijizima data mama. Yeye kama kajizima data na mimi ndo naenda vile vile, siwezi nikawasha hiyo data mimi. Mwache awe yani awe hivyo hivyo.
Okay. Leo ndo siku yenyewe. Today is the day. Mama anaenda kufunga ndoa na mume wake mpya Hassan. Kwanza unazungumziaje hilo?
Mimi sina mazungumzo zaidi ya kuwa na furaha nyingi tu, na mamangu kiukweli ana furaha, yani ana furaha. Sijawahi kumuona mama akifurahi kama leo. Leo mama ana furaha kiukweli.
Kwamba baba yako kufikia kuna vitu special amempa mama mpaka anakuwa na furaha kiasi hicho au nini hapa nyuma?
Hiyo siri yao tena, mimi mtoto nitajuaje hayo mambo?
Unaweza ukajua kwa sababu amesema kuna watu mtaani wanaongeongea mama kina Mama Salama kwamba mama sio kwamba pale amefuata mapenzi tu. Kuna vitu vingine, vitu vyake vya kichawi, masharti ya kichawi, kuvuta nyota ya kijana ile kwa sababu ya mambo yake ya kichawi, labda ndo anafurahia hilo.
Wala mamangu hata kufuata hivyo vitu kwa yule kaka. Yule kaka mamangu alichompendea zaidi, mamangu anapenda mziki. Yule kaka anavoimba, ndo anamkosha kabisa. Ndio maana anampenda moja kwa moja bila kipingamizi.
Hayo mambo anayosema pale amefuata kuvuta nyota ya kijana, yeye mambo yake kule yapande cheo kwenye mambo yake ya kichawi, ni mambo ambayo yanatungwa.
Yanatungwa tungwa tu ya mtaani, lakini mamangu hayukogo hivyo bwana. Anampenda tu kwa sababu anaimba imba na hivi anavyomuimbia. Unajua mwanamke kama mtoto mdogo eh? Yaani mwanamke ni mtoto. Mwanamume usipotambua huyu mwanamke kama ni mtoto, yaani basi, kwa sababu mwanamke anataka kupetiwa kama hivi babangu anavyompeti peti yule mama. Umeona? Yaani hivyo ndio inavyotakiwa.
Vile wanavyokuwa wanaimba, wanacheza cheza, wapo wote, penzi lao kama kumbikumbi hivi, kama njiwa, huwa haikupi labda aibu fulani hivi mtaani, unaona kwa nini hao ni watu wazima sana kwangu, lakini wanafanya kitu cha kitoto?
Zamani ndio nilikuwa nanipa hayo mambo, lakini sasa hivi nimeshawazoea kifupi. Alafu nimekaa nimegundua mapenzi kumbe sio hamna, yani sio umri. Hiyo mapenzi ni namba tu, wakati mwingine namba yake kubwa, hii ya huyu mdogo hivyo, lakini binadamu ndo tuko vile vile. Kwa sababu sijawahi kupata lawama za mama wala baba kusema labda mamako hivi. Japo mimi mtoto hawezi kuniambia, lakini mama mimi kashakuwa rafiki yangu sasa hivi. Lazima niambie bwana babako mimi anikizi mahitaji yangu nini, anikizi haja zangu nini. Lakini mama mimi hajawahi kuniambia hivyo. Naona wanaenda sawa.
Wifi yako anasema hata wewe umemzidi Juma umri.
Subutu hayo maneno yake tu ya hasira. Mimi najua wifi ana hasira. Yaani hayo maneno yake tu ya hasira. Kwani toka mwanzo alivyokuwa ananisaidia mimi na kakake alikuwa hayajui hayo mambo. Mpaka akaja kusema leo mapovu yanamtoka, ni hasira.
Nashangaa hiyo
Hana lolote. Hata wewe mwenyewe ukija kugundua ndugu mtangazaji, wifi ana hasira.
ya kuachwa.
Ya kuachwa.
Hebu mpe tena wifi somo aelewe. Wenzake mnatuzaje tuzaje ndoa, kwa nini yeye anaachwa?
Alafu nimemsikia, oh, sijui yule tena kufanya fujo. Hivi jamani, mapenzi yanatumia nguvu? Mapenzi hutumii nguvu kabisa. Sasa wifi mimi naona kabisa anaforce mapenzi. Mwanamume kwa sababu alishaulizwa yule babangu akufikia, bado namtaka, kamkata kata kata. Lakini kwa nini aforce mapenzi? Yeye na mama Salama. Nimewasikia, oh, sijui kitu gani wanaongea. Wasiwe hivyo. Kutana mama Salama naye mtu mzima naye nakuataka naye chefu. Hajitambui. Kwa nini asijitambue? Sasa ungejaribu siku moja muulize wewe mama Salama, je, baba Salama yupo au kakimbia? Kama hajamkimbia sijui. Hata kwa kashakimbia kwa sababu anamuona mke wake chenga.
Yule mama anaongeaga na busara sana, alafu wewe useme labda baba Salama kamkimbia. Tunajua ni huruka ya wanaume kurukaruka. Unasemaje hilo? Kwa sababu yule mama anaonekana ana busara sana na wapaga sana maonyo nyinyi vijana, nyinyi wasichana wadogo mnapewa sana maonyo kwake, anawapa masomo.
Yaani wewe na Latifa wanatumia udikteta wa mapenzi. Mapenzi haitakiwi udikteta. Yaani unavyoonekana ndani mwao wanaume zao walikuwa ndio eka eka. Yaani mwanamume atakiwa aishi hivyo jamani.
Hamtaki mwishi hivi na wanaume zenu kweli.
Okay, ni sawa. Nguvu zile anazotumia Latifa pamoja na Masamu, nafikiri kweli zitawasaidia au basi tu kama wanajisumbua hivi?
Wanajisumbua tu, mapenzi hayatumii nguvu bwana. Wanatakiwa waangalie plan B, wasitumie kupigana. Haya kupigana ndo tena kwa mfano sasa wakija wakimpiga mamangu ndo ajue kabisa Hassan atazidisha mahaba kwa mama kwa sababu wameshamjeruhi. Unategemea atamuacha na majeraha? Hawezi kumwacha, lazima ndo atazidi kumzidisha mahaba, hospitali atampeleka, maji atambandikia hivyo. Kwa hiyo watajisumbua jamani, waangalie plan B, lakini sio kupigana.
Wanasema wanakuja kuasha na Hasani wanambeba kwa nguvu.
Sasa si ndo nakwambia hivi, wanatumia nguvu. Mapenzi hatakiwi utumie nguvu, anatakiwa utumie ustaarabu, jinsi gani ya kukaa na mtu, kuongea naye vizuri. Umeona hata kujiliza kinafiki tu Hasani yeye sasa Latifa na namsemea hapa. Angetakiwa ajilize, apige magoti kwa Hasani. Labda kidogo mwanamume kidogo anakuaga na ameumbwa na ule huruma. Labda kidogo angemhurumia. Lakini ukienda kupigana, ukimgusa mamangu mimi mapenzi ndo umeamsha kwa Hasani.
Vipi sasa hapo wewe umefika pale ukumbini alafu nakuta watu hawa hapa na wamesema wanakuja kupiga na watapiga mshirika yoyote na wewe upo pale. Uogopi hapo?
Hakuna kupiga. Shoti zita, yaani wao ndo watapigwa na shoti. Hamna mtu atakanyanyua hata mkono. Akisubutu kunyanyua mkono kaganda.
Hamna mtu kupigwa hapo.
Hakuna kupigwa. Yaani ni maneno tu ya hasira. Unajua kuachwa kugumu jamani. Hey, asikwambie kuachwa kugumu. Alafu ghafla lazima apayuke. Yule dada mwacheni apayuke. Si umeona eti oh, tim tim kusuka tusuke hela hawana. Hela hawana kwenda saluni anasema tim tim. Kama wenda azimu wote wawili na masalama. Oi Mungu wangu, ndio hivyo.
Hawataki kusuka, wamesema wanataka waje live, wanakuja na sura zao.
Hela hawana. Alafu nikwambie kitu, saluni yao kubwa ilikuwa kwangu. Sasa mimi tayari nimeshavuruga, tumeshavurugana, watakanyaga. Hawakanyagi, hela hawana. Mimi ndo nilikuwa na wastiri mwanzo choni kusuke we. Mama Salama kuna kipindi kama mlimuona alisuka yebo yebo fulani za nyuma hivi.
Nakumbuka.
Mimi yule shilingi 10 hajanipa. Lakini nimemstiri. Ila sasa hivi hapo mstiri hawana, ndio maana unaona timu watu suki hivi hivi. Hela hawana.
Kumbe pale hakuna hela pale.
Hela hamna ya kusuka. Hamna hela.
Wamesema wao bwana, sisi tuna hela. Huyo Latifa anajisifu, mimi nina hela ujue. Nimeshakatisha vijola vyote, watu wamevaa sare. Alafu wewe hujavaa sare.
Hapo mtangazaji, ngoja kwanza nicheke. Ana hela gani Latifa? Latifa ana hela. Nakwambia mapovu tu yale maneno. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Ndio yale sasa maneno ya mkosaji.
Kumbe Loi anasema vipo 30.
Asubutu waongo, afu anasema eti kile kilio cha kufagia uwanja waongo, cha kufagia uwanja mimi nitakuja kukionesha siku hapa.
Watapata hasira wakikuona wewe unafurahi hivi wakati wao wapo kwenye matatizo.
Watajijua wenyewe mwenzangu, acha niongeze afya nipate kusherehekea vizuri.
Kwa hiyo inawezekana unaposema labda baba Salama alikimbia, ndio maana mama Salama anapata muda sana wa kufuatilia mambo yasiyomuhusu.
Unafikiri mume wake angekuwepo kidogo angekuwa anamdhibiti, bwana mke wangu unaenda unaingilia mambo haya yanakuhusu. Wewe una udugu nao wale. Lakini hana mume. Kwa hiyo ndio maana vile anatapatapa, ana nafasi ya kutapatapa kwenye majumba ya watu, kuingilia maisha ya watu hivyo.
Yeye anasema anataka kukomesha hawa mama wanaotembea na vijana wadogo.
Hana lolote naye hajampata, naye kijana mdogo. Angempata nafikiri angemwacha. Subutu yake anajeuliwa kumwacha unavyomuona wewe.
Kwa hiyo hasira zile.
Asi yote hasira nakwambia. Yaani hiyo hasira za mkizi na zitaishia ukingoni hizo.
Kuna kupigwa, lakini jamani jiandaeni kwa sababu wale wamesema hawaachi kitu.
Apigwi mtu, mimi nitangazaji nakwambia zile mbwembwe tu, lakini hamna kitakachoendelea. Wewe si utaona. Wewe si utaona kama vipi, wewe karibu utaona.
Wale vipi unazungumzia kuhusu njaa kwamba hawana kitu na wamesema wenyewe chakula pale hawaachi. Kwa nini wanasema hawaachi chakula?
Hawachi chakula wapi sasa?
Kwenu pale wakifika wanabeba na chakula, hawamwagi chakula wala hawaachi, mnapigwa na chakula kinabebwa.
Sasa si ndo njaa zenyewe? Ninavyokuambia hawana kitu ni nini? Hizo ndo za njaa zenyewe. Wabebe wakale na familia yao.
Wanasema wamekodisha keri.
Hamna. Nakwambia kama amekodisha ndo njaa zenyewe za kuja kufanyaje? Kuja kuchukua chakula kwetu sisi wakale na familia zao. Hawana kitu ndugu mtangazaji.
Ndio maana naona Latifa anasema hapo siwezi kukosa. Kwa nini asingesema kwanza hiyo harusi nina hasira nayo sihudhurii?
Ndo hapo sasa ile njaa inamleta pale. Akibeba majungu na mimi nitawasaidia kupakiza. Najua kabisa wanaenda kula wana njaa.
Wakale kwanza.
Wakale wana njaa. Lakini ugomvi hauwezi.
Unawaambieje hawa? Kwa sababu wao wameshajipanga kabisa kwamba watakuja kuleta ugomvi. Labda unawakaribisheje waje au labda waje kwa tahadhari ipi? Kwa sababu wewe pale ndo dada mwenyewe upo pale. Watu wengi wanakuja wanaangalia pale dada yupo anashuhudia ndoa ya mamake.
Mimi nachotaka kuwaambia kama wanakuja, kama mwanzo nilivyosema, kama wanakuja kiusalama tusherekee tu. Wakija kishari, cheche zitawaka. Kweli ninavyokuambia, cheche zitawaka.
Unaenda kushuhudia ndoa ya mama.
Wanaona wana mbwembwe wale wawili, Mama Salama na yule mwenzie Latifa, wana mbwembwe afu wana maneno ya kumuogopesha mtu. Imradi tu mtu uogope, jamani wale wameshaongea hivi kwenye media nimewasikia.
Wanapiga.
Hakuna kumuogopa mtu yoyote. Yaani wao sana tatalika, mimi sitataliki sana kama wao. Hivyo.
Anasema nyinyi mnajivunia uchawi.
Hamna uchawi wowote, yeye mwenyewe Mama Salama sio mchawi. Kama mchawi basi, kama sana naona kama tutatumia uchawi na wao basi watumie uchawi. Kwa nini wanatumia mabavu kuja kupigana?
Alikuwa Mama Salama anatamani wewe uachike kabisa kwa sababu kule alishalisha maneno. Yule binti naye atakuwa na mambo ya kichawi, aachwe na mume wake.
Yote si Salama arudi, Salama nafasi hiyo hana, sijui katokomea wapi mtoto wa watu jamani.
Mamake kamficha, naogopa tena kile mlichomfanyia kipindi kile.
Aende mwana kwenda.
Yale mliowafanyia kipindi kile alikuwa makubwa yale. Unajua mpaka saizi ni kama kuna uoga fulani Salama hajawahi kuonekana tena.
Huo uoga na Mama Salama ni yani Mama Salama mwenyewe anaogopa, sema kidogo anampapaa yule na Latifa naye maneno yao wanavyoongea ndio anampapaa, wanamtia moyo, lakini hamna kitakachoendelea, ovyo tu.
Anampa moyo. Okay, basi maneno ya mwisho, wakaribishe watu wanaokuja leo, wale wanaokuja kwa heri na wanaokuja kwa shari.
Mimi nawakaribisha wote marafiki zangu, kwanza niliwasuka leo wakapendeza, msikose. Na hao wakina Mama Salama na Latifa na kama na sijui na Mama Hasani kama watakuja waje kiusalama. Wakija kishari basi watakiona cha moto.
Mama Salama na Latifa, mtakiona cha moto. Asante kwa muda wako.